Watu wanajaribu kutumia ule uwasili na ubantu kwamba sisi Wabantu tuna mila zetu, tuna dini zetu, eh? Ndio maana mitume wamekuja Waarabu, wamekuja Mayahudi, hakuletwa mtume Mwafrika. Sisi mitume wetu ni kina mwana manani sijui yuko na nani, watajua watu wazee wa kiasili huko. Kwa hiyo tusifuate dini za wale bwana. Sisi dini zetu uchawi, kuruka na ungo, kujigeuza paka, nguvu za kiasili za kizamani tusiziache. Uongo uongo tu. Umeelewa? Ili jambo tunatakiwa tulifahamu, hakuna umma wowote ila uliingiliwa na shirki. Hakuna umma wowote isipokuwa shirki iliingia ndani yake. Kabla haijatokea haya mataifa, kabla ya Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya karne kadhaa watu wakiwa kwenye tauhid, watu wote walikuwa kwenye tauhid. Sababu ya kuingia kwenye shirki kama wanavyoeleza wanawazuoni wa tafsiri za Qur'an na historia ni haya makaburi na ibadatu salihin, kuwaabudu watu wema. Ndio akaletwa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, awwalu rasulin ila ahli al-ard, kwa sababu watu walikuwa wakiabudu Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa, na haya ni majina ya watu wema, si watu waovu, si majina ya shayatini. Akaletwa Nuhu alayhi salatu wassalam, falabitha fihim alfa sanatan illa 50 ama, akakaa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam na wao kwa kiasi cha miaka 1000 isipokuwa miaka 50, anawalingania kwenye tauhid, lakini wakakhalifu, hawakukubali. Fama amana ma'ahu illa qalil, watu wachache tu ndio walimwamini Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Allah akaidhinisha ije gharka katika ardhi. Historia inaandika kwamba gharka kuu, kwa sababu iliufunika ulimwengu wote, hakuna hata mmoja aliyesalimika ila aliyeingia katika safina ya Nuh. Watu wote waligharikishwa ila aliyeingia katika safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam, mpaka Allah alipoidhinisha kwamba sasa maji yasichimbuke tena ardhini, mvua isinyeshe tena, na ardhi imeze maji. Ardhi ikayameza yale maji, wastawat ala aljudi, jahazi likatua katika mlima huu Judi, watu wakashuka, na watu wachache Nabiullahi Nuh, na vizazi vya watu wote vilikatika isipokuwa kizazi cha nani? Cha Nuh alayhi salatu wassalam. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukakifanya kizazi cha Nuhu ndicho kilichosalia. Kwa hiyo Nuhu akawa ndiye baba wa pili wa wanadamu. Ham na Sam na Yafith ndio waliouzaa huu ulimwengu. Hamu amewazaa Mabantu, Makushi, Manani. Sam ndo baba wa Waarabu na wengineo katika baadhi ya mataifa. Yafith ndio aliwazaa wazungu hao, Yajuju wa Majuju na Wangani, wote wamezaliwa na Yafith. Ulimwengu huu ukajaa watu, na Allah akaleta mitume, watu wakarudi tena kule kule kwenye kuabudu mizimu na kufanya shirki. Akawaletea mitume, akamleta Ad, akamleta Hud, akamleta Saleh, akawaleta kina Shuaibu na wengineo katika mitume. Kila wanapoleta shirki Allah aleta mitume, wakiasi awaangamiza. Hata Waarabu walikuwa katika shirki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa kwao akiwakataza shirki. Kwa hiyo hii shirki haikuja kukatazwa Waafrika. Si Saba, Queen of Sheba, katika mji wa Saba ndipo alipokuwa yule mfalme au queen alipokuwa pale. Huyo Hudhud aliyetajwa, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, ilikuwa ni Sheba, gongo la mwanamkisi, waitwa mwanamkisi, Waswahili wamuita hivyo, wengine wasema Balqis. Sawa, alikwenda kuwakuta wale wakiabudu wakisujudia jua, wakakatazwa. Kwa hiyo watu waliingia kwenye mila zao na shaitani ndio walioingiza. Ndio maana Allah akasema wa innahum atatuhum shayatin fajtalatuhum an dinihim wa halalat ma haramtu alayhim, aliwajia shaitani akawachota wao, akawatoa katika dini yao ya asili, akawaingiza katika ushirikina. Kufanya ushirikina ni dini ya shetani. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, shetani amepoteza makundi mengi ya watu. Afalam takunu taqilun.
Hamna akili. Unaabudu vipi wewe mzimu? Vipi utaabudu mti? Hata Hudhud anasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard. Kwani usimsujudie yule ambaye anavitoa vilivyofichamana katika mbingu na ardhi, Allah jalla wa ala. Kwa hiyo mimi nisirefushe maneno, lakini hizi fikra za kusema kwamba sisi ni Waislamu, maneno hayo takiwa waambie makafiri washirikina, wallahi shirki iko ndani ya majumba yetu, tunaishi nayo sisi, na tunapaswa kujua hii ni tauhid na hii ni shirki. Tuelimishe ndugu zetu kwa uslubu na kwa lugha iliyo nzuri ya kuwafundisha. Sasa wewe hujui, utamfundisha vipi mtu? Na angalia misingi ya dini haiendi kwa jazba na hamasa, watakiwa utoe elimu, mafunzo sahihi, na haiwezekani kutoa elimu na mafunzo sahihi kama wewe mwenyewe hukusoma. Utamwelimisha vipi mtu wewe mwenyewe hujui? Ndio maana tunaona kuna umuhimu na tuna uchungu mkubwa kwa ashabab ikiwa wao hawajui tauhid, hawaoni kwamba ni jambo la umuhimu. Akija hapa, wajua mambo ya uchumi, wajua makafiri, anza kueleza siasa, uchumi, vitu gani, ulimwengu, Amerika, mabarabara yako hivi, si na vile, umeme si miaka mingapi huja katika, hana lolote kwenye tauhid. Sasa una faida gani? Ataandika kwenye mitandao huko, atachangia si hivi, ataeleza mambo chungu nzima yajua, lakini hajui tauhid. Tauhidi yeye ni sifri, failure kabisa. Sasa hili jambo kusema kweli ni baya. Ndio maana Sheikh alipozungumza hapo nikaona lazima mimi niseme, sio muhadhara wangu, lakini tumezungukwa na masala ya shirki billah. Ni lazima sisi vijana tusimame, tuijue tauhid na tuwafundishe watu wetu. Waislamu nyinyi tu, hatujasema hivyo. Kama ukweli hutaki tauhid utaingia kwenye shirki na Uislamu wenyewe pia utautupa. Lakini tusiwe haraka wa kuwakufurisha watu, tusiwe haraka wa kuwalaumu watu kabla hatujawafundisha. Tuwafundishe jamaa zetu, wake zetu, marafiki zetu, waachane na mambo ya ashirki billah na waisome tauhid. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.